Salimia nyote katika jina la Yesu. Niwakaribishe tena kwa siku yetu ya tatu, semina yetu. Tangu siku ya Jumatano tulianza na jana tukaendelea, na leo tena tunashukuru Mungu ametupa neema hiyo. Tunashukuru Mungu anaendelea kutupanulia mipaka yetu ya namna ya kuwafikia watu kwa neno la Mungu. Kwa wale mnaopenda kufuatilia kwenye masuala ya mitandao, tunapatikana pia YouTube. Ukiandika Isaya Nyete utapata baadhi ya mafundisho ambayo mengine nafundisha hapa na mengine nimefundisha sehemu nyingine. Kwa hiyo unaweza ukawa unatembelea huko kuanzia sasa. Lakini pia hata ndugu zako wa mikoani na wa mahali pengine unaweza ukawaambia ukawa unatembelea huko. Unaandika tu Isaya Nyete kwenye YouTube, utakuja hapo na utapata mafundisho. Mungu anatusaidia angalau kufika huko nako, kwa sababu nazo ni madhabahu za Mungu na tunahitaji kuzihudumia kwa kadri ambavyo Mungu amekusudia. Bwana asifiwe. Lakini pia tuna ukurasa wa Facebook, unaandika Shule ya Neema kwa Ulimwengu, ukilike hapo unapata mafundisho. Na kuwa naandika mafundisho naweka humo, na hata sasa tunapatikana live kwenye ukurasa huo huo wa Shule ya Neema kwa Ulimwengu. Kwa tunashukuru Mungu angalau anatutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Nataka nimshukuru Mungu halafu niwaletee neno la Bwana kwa leo. Mungu sifa na heshima ni za kwako. Jina lako limetukuka milele. Uaminifu wako ni vizazi na vizazi. Jina lako limetukuka milele. Hakuna Mungu aliye kama wewe. Ni nani aliye mkuu, e Bwana? Ukuu na uweza una wewe peke yako. Sifa zina wewe e Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kama kuhani wako na mtumishi wako kwa damu ya Yesu, ninaomba toba kwa ajili yangu kama kuhani wako na mtumishi wako. Unisamehe e Bwana, pamoja na wote wanaonihusu na huduma ulionipa na wenzangu tunaotumika nao ulioniinulia e Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaomba usamehe madhabahu hii na watu wote walioko hapa e Bwana, na wale wanaotutazama na kutusikiliza kwa njia ya YouTube e Mungu uliye hai, katika jina la Yesu na kwa njia ya mtandao. Tunaomba neema kwako katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Tupate kibali kwako na neema kwako e Bwana, na katika neema ya mwanao kwa damu yake inayonena mema, Mungu tusikizishe sauti yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nanyunyiza damu ya Yesu kwenye madhabahu hii Bwana, kwenye masikio ya watu hawa na mioyo yao inayokwenda kupokea, ili kile ambacho umekusudia kusema nao masikio yao yasikie, na kile ambacho umekusudia e Bwana wapokee, mioyo yao ikapokee, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninasimama kinyume na roho zote za mpinga Kristo, kila elimu ijinuayo juu ya elimu ya Mungu, kila mawazo na kila fikra vipate kugutiwa Mungu uliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sifa na heshima ni za kwako e Bwana. Utukufu ni wa kwako Mungu pekee, kwamba neema yako itatunemesha na wewe utasema nasi, nasi tutauona wema wako, tutakufurahia Mungu wetu unayetuwazia mema sasa na hata milele, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na kila mmoja aseme amen. Somo letu ni namna ya kulitambua kusudi la Mungu kwako. Namna ya kulitambua kusudi la Mungu kwako. Na nilisema kusudi ni nafasi ya kimungu inayowekwa mbele ya kila mtu anayeishi duniani ili aitumikie. Kusudi ni nafasi ya kimungu inayowekwa mbele ya kila mtu anayeishi duniani ili aitumikie. Kila mtu anayeishi duniani kuna kitu maalum amekusudiwa. Duniani ni uwanja wa kazi. Kwa hiyo kuwepo kwako duniani kuna jambo maalum umekusudiwa ulifanye. Na hilo jambo ni la kwako peke yako, halina mtu mwingine. Katika masuala ya kusudi la Mungu hakuna mbadala wako. Hakuna mbadala wako. Hakuna aliyeumbwa azibe nafasi yako. Jinsi ulivyo na upekee ulio nao na kwenye nafasi katika kusudi la Mungu iko hivyo hivyo. Wewe ni wa maana, wewe ni wa pekee, wewe ni wa thamani. Dunia nzima uko peke yako. Mgeukie jirani yako mwambie dunia nzima uko peke yako. Asikudharau mtu kwa namna ulivyo. Ufupi wako, urefu wako, muonekano wako wa nje usikusumbue.
Na watu wasikuhukumu kwa sababu ya jinsi ulivyo kwa mwili. Hili ni libodi tu, lakini uhalisia wa mtu uko ndani. Uko ndani. Amen. Amen. Kama una furaha unaweza kusema amen. Namna ya kulitambua kusudi la Mungu kwako. Tangu juzi tulianza kuona, nikasema ya kwanza, kujenga mazingira ya kumsikiliza Mungu. Lakini jana nikasema kusikiliza msukumo au mguso wa ndani wa Roho Mtakatifu. Na leo nataka nizungumze ya tatu, kupewa sura na picha ya kusudi la Mungu kwa njia ya ndoto au maono. Namna ya kulitambua kusudi la Mungu kwako, kupewa sura na picha ya kusudi la Mungu kwa njia ya ndoto au maono. Kupewa sura na picha ya kusudi la Mungu kwa njia ya ndoto au maono. Mungu anaweza akatumia ndoto au maono kukuambia nafasi unayopaswa kuitumikia ukiwa hapa duniani. Kumbuka, dunia ni uwanja wa kazi, na kuwepo kwako ni kwa sababu kuna kitu maalum umekusudiwa. Kuna kitu maalum umekusudiwa. Wewe hukuumbwa uishi bure bure. Wewe hukuumbwa uwe mama wa nyumbani. Kuna kazi maalum imekusudiwa kwa ajili yako ifanye. Haijalishi unajua au haujui. Sasa Mungu kwa kuwasaidia watu aliowaumba, kuna saa anatumia ndoto au maono kuzungumza nao. Kuzungumza nao. Kwenye Ayubu sura ya 33 mstari wa 14 hadi 17. Ayubu sura ya 33 mstari wa 14 hadi ule mstari wa 17, Biblia inasema, kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara mbili, ajapokuwa mtu hajali, katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito ujiapo watu, katika usingizi kitandani, ndipo huyafunua masikio ya watu na kuyatia muhuri mafundisho yao, ili amuondoe mtu katika makusudio yake. Mko mnasikiliza haya maneno? Mungu hunena mara moja naam hata mara mbili, ajapokuwa mtu hajali. Katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uwajiapo watu, katika usingizi kitandani, umelala kabisa, ndipo huyafunua masikio ya watu na kuyatia muhuri mafundisho yao, ili amuondoe mtu katika makusudio yake. Mungu anajua udhaifu tulio nao kwa namna ambavyo hatumsikilizi kila mara. Anajua ubize ulio nao wa kuanzia alfajiri mpaka jioni. Unafika kitandani unalala, hata saa nyingine kuomba vinakushinda. Unamwambia tu Yesu, wewe unajua yote, unalala. Anajua ubize ulio nao na mahangaiko ulio nayo kwenye maisha yako. Sasa kuna saa kukusaidia. Mungu anasubiri umelala, uko kitandani umelala. Hapo kidogo angalau mawazo yamepungua. Kwenye usingizi mzito, Mungu anakuja, anapita kwenye masikio ya ndani, anaanza kufunua vitu anavyotaka kufunua. Ndio maana naona Biblia inasema anakuja kusema ili kumuondoa mtu katika makusudio aliyonayo, kwa sababu kuna mahali tunaendelea pasipo sahihi. Sasa Mungu kukusaidia, anakuja kwenye ndoto, anakuja kwenye ndoto. Na unaona anasema Mungu hunena mara moja, naam hata mara mbili, ajapokuwa mtu hajali. Na ndoto ni mlango wa kiroho. Mungu anaweza kautumia na shetani anaweza kautumia. Sasa inategemeana unapokuwa umelala unaota nini, nani anakuotesha. Na ndoto ni lugha ya picha, ni lugha ya picha. Ndani yako unakuta kuna picha fulani, kuna sura fulani ya mazingira unaweza ukapelekwa, lakini kuna ujumbe, ingawa ni ujumbe wa picha, lakini ni ujumbe halisi uliobeba vitu. Na watu wengi kwa kutokujali, Mungu anaweza kasema nao kwa ndoto, kuambia vitu vinavyokuja miaka 5 ijayo, miaka 10 ijayo, miezi miwili, siku moja. Halafu mtu anasema ni ndoto tu. Unaota umekufa, ukiamka unasema ai, nilifikiri nimekufa, kumbe ai.
Hapo sasa ni ndoto tu, sio ndoto tu, kuna kitu Mungu anakwambia. Kuna kitu Mungu anakwambia. Anaweza akasema mara moja kwenye ndoto, akiona hujara anarudia tena. Anarudia. Na ndoto inaweza ikabadilika mazingira, lakini kitu ni kile kile. Kitu ni kile kile. Mungu anajaribu kumsaidia huyu mwanadamu ambaye yuko kwenye sayari ya kazi, halafu hataki kuomba maelekezo ya kuambiwa kitu anachotakiwa kukifanya. Kwa huruma za Mungu na kwa neema yake anakutembelea usiku umelala. Unakoloma, ndio hapo Mungu anakuja. Sema rafiki, maana saa hizi najua huwezi ukawa unatembeza vyombo mitaani. Huwezi ukawa unatembeza machungwa, huwezi. Umelala. Kwa hiyo ni rahisi kumsikiliza Mungu. Huwezi ukawa unauza vocha, unauza vitu vya dukani. Nipe hiki, nipe hiki, nipe hiki, nipe hiki, nipe hiki, huko kwenye daladala kelele ni nyingi. Mungu anakusubiri umelala. Asifiwe Yesu, asifiwe Yesu. Mungu hunena mara moja, naam hata mara mbili, ajapokuwa mtu hajali. Katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito wajiapo watu. Katika usingizi kitandani, Mungu anazungumza. Mungu anazungumza. Kwenye Biblia kuna mifano michache ya watu ambao Mungu alizungumza nao kwa njia ya ndoto, kuambia kusudi walilobeba na nafasi wanayopaswa kutumikia. Kuna mtu mmoja hapo kwenye Mwanzo sura ya 37, Mwanzo sura ya 37 ukianzia mstari wa 5 hadi ule mstari wa 11. Anaitwa Yusufu. Yusufu.